Chama cha mawakili LSK kiliomba nafasi kuongoza mashauriano kutatua mzozo ambapo Jaji Rawal na Tunoi wanahoji wastaafu watakapotimiza umri wa miaka 74 badala ya 70 kama ilivyoamuliwa na mahakama ya rufaa. LSK kupitia rais wake Isaac Okero wakipendelea mfumo wa mazungumzo kutokana na hali kwamba huenda majaji wa mahakama ya juu wasiweze kusikiliza kesi hiyo kwa usawa. Kisha majaji Njoki Ndung'u, Jackton Ojwang na Mohamed Ibrahim wametiliwa doa kwa kushiriki mgomo baridi dhidi ya msimamo wa JSC kwamba Rawal na Tunoi wastaafu. Baada ya mazungumzo ya zaidi ya saa 3, mawakili wa pande husika wakarejea mahakamani, huku wakili wa LSK akitangaza kuwa na suluhu iliyohitaji tu ushauri wa tume nzima ya JSC. Ingawa mawakili wa Tunoi na Rawal walikubaliana na msimamo huo, Ahmed Nasir Abdullahi na Paul Muite wakiwakilisha JSC wakapinga.
The negotiations which was conducted by the President of the Law Society have completely failed. Nothing substantive, my lord, was put on the table for the respondent to look into.
Makubaliano hayo yangali kubainika, lakini kuna uwezekano Rawal na Tunoi wapewe muda zaidi mahakamani wakitakiwa kustaafu kwa njia inayotajwa kuwa ya heshima. LSK wakishikilia wapewe nafasi kukutana na wanachama wa tume ya JSC ambayo inaongozwa na jaji mkuu akiwa mwenyekiti.
My learned friend, Mr. Ahmed Nasir, in his usual abrasive way, he has made a position very clear of his client that the negotiations have failed. Then what are we wasting time for? What we need is now to be told when you can come back before your lordships and argue the preliminaries in this matter.
I convene the JSC, so you can meet the JSC tomorrow at 2:30 p.m. 2:30 p.m. We resume on Monday at 2:30 to either receive a settlement or to hear the applications.
Italazimu makubaliano yote baina ya wahusika kuzingatia uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba majaji wastaafu wanapotimiza umri wa miaka 70 kubadili msimamo huo, itabidi mahakama ya juu kusikiliza kesi hiyo. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.